Kumekuwa na hali ya simanzi kufuatia kifo cha sultan huyo aliyekaa madarakani kwa takriban nusu karne. Tutatazama hali ikoje mjini Muscat, lakini kwanza tutazame utawala wa kiongozi huyo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wakati Sultan Qaboos alipomwondoa madarakani baba yake mwaka 1970, Oman ilikuwa nchi fukara. Kulikuwa na shule mbili tu na barabara mbili tu za lami nchi nzima. Kwa msaada wa kijeshi na kisiasa kutoka Uingereza, alianzisha vuguvugu, mradi wa maendeleo wa kitaifa, huku akipambana na waasi wa kikomunisti na kuiongoza nchi katika nyakati ngumu za matatizo kama vile mapinduzi ya Iran, vita vya Iraq na Iran na vita mbili za Ghuba. Kama kiongozi wa nchi ndogo lakini iliyopo kwenye eneo muhimu, aliweza kujipatia marafiki kutoka pande zote huku akijaribu kubaki huru. Ukilinganisha na nchi kadhaa jirani, Sultan Qaboos alichukua mtazamo huru, akiwapa uhuru wanawake na kutengeneza bunge kwa ajili ya mashauriano. Hata hivyo, Sultan Qaboos alisalia kuwa na mamlaka yote, akiwa pia waziri mkuu, waziri wa fedha na waziri wa mashauri ya nchi za nje. Kulikuwa na uchaguzi mwaka jana na wanaharakati wa haki za binadamu walidai kutokuwepo na uhuru wa kujieleza. Kulikuwa na maandamano makubwa mwaka 2011 na pia miaka miwili iliyopita. Sultan Qaboos hakuwahi kuwa na watoto na pia hakuteua mrithi wake, lakini binamu yake ambaye ni waziri wa utamaduni na mwanadiplomasia Haitham bin Tariq Al Said amechaguliwa kuchukua utawala. Takriban miaka 50 ya utawala wa Sultan Qaboos umeleta maendeleo na uvumilivu nchini Oman, ingawa kukiwa na vipimo vyake. Mrithi wake atalazimika kufanya kazi kubwa ili kutimiza matarajio makubwa ya wananchi. Suluma Kasim, BBC.
Moja ya nchi zenye uhusiano wa karibu na Oman ni visiwa vya Zanzibar, ambapo wakazi wake wamesikitishwa na msiba wa Sultan Qaboos.
Ni msiba mkubwa ambao mambo mengi si kwa Zanzibar tu, kwa Afrika nzima.
Hapa Zanzibar kwanza ametumia kila njia zake za kidiplomasia na hata ujumbe ameutuma kutufanya kwamba sote tuwe kitu kimoja, pasiwe na tofauti ya aina yoyote.
Kwa kweli msiba huu si wangu peke yangu, kwa Wazanzibari wote waliokuweko hapa, wote umewagusa, kwa sababu sisi tunapata misaada mingi sana kutoka kwao vile vile, na sisi vile vile hakuna hata mtu mmoja alokuwa hajachanganya damu yake baina Zanzibar na Omani.
Na kama ambavyo umesikia sauti za watu wa Zanzibar, ambapo tangu habari hizi kutangazwa kumekuwa na hali ya simanzi. Tuzungumze sasa na mchambuzi Hamad Omar Mikhala akiwa kisiwani Unguja kufahamu jinsi watu wanavyoomboleza. Karibu sana Bwana Hamad. Huu msiba umegusa mataifa mengi, lakini kwa Zanzibar unaonekana una uzito zaidi. Kwa nini?
Naam, kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sio msiba mdogo, huu ni msiba mkubwa sana, umetuathiri Wazanzibari sote, kwa sababu tuna ndugu zetu Omani na hapa Zanzibar vile vile wanakuja. Tuko na mashirikiano na misaada mikubwa sana ambao wanatusaidia, ni ndugu zetu halisi. Mimi ninavyokuambia, kwa kauli yangu, nimekutana na Sultan Qaboos katika jiji moja la Rome wakati nafanya kazi katika embassy ya Omani na huyo Haitham bin Tariq. Nimewasalimia mkono kwa mkono na amekaa 45 days na ni ndugu maana yake. Kwa kweli umetuathiri sana msiba huu, na tunawaomba tuwe wastahamilivu na Mwenyezi Mungu atupe subra kwa sote, tuwe pamoja, usitokezee mfarakano wowote. Na mwisho juzi tumesaidiwa karibu dola milioni 6 kuhusu ujenzi wa Beit la Ajaibu. Kwa hivyo ni msaada mkubwa na mengi mengineo, tumejengwa msikiti na mengi sana ambayo wanatusaidia. Kwa hivyo ni ndugu. Mwisho imekuja meli kuwa pamoja kama ni ndugu, kuwa uhusiano mkubwa zaidi ambao kaileta mwenyewe Sultan Qaboos. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amuondolee kila balaa lote. Mwenyezi Mungu ampe jana katika alipofika mbele ya haki. Kul nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo tunashukuru sana, tuwe pamoja hilo. Nashukuru sana, asante.
Naam, sasa Bwana Hamad, Oman kama tunavyojua kihistoria ilitawala eneo la mwambao wa Afrika Mashariki, lakini bado pamoja na kutawala huko bado kuna mtazamo chanya Dhidi ya usultani wa Oman. Kwa nini?
Huo umeondoka zamani, lakini sisi sote tunajua kama ni ndugu hapa. Kwa hivyo huwezi kucha.